Jijini Nairobi. Shughuli ya kuwapiga msasa makatibu wateule wa wizara imeng'oa nanga leo bungeni. Miongoni mwa makatibu wateule wote, inaonekana kuwa Julius Korir atashikilia wadhifa wa katibu mkuu zaidi, kwani ameteuliwa kusimamia masuala yote ya wizara zote. Sydney Chazima ameandaa taarifa hii.
Julius Korir alifika mapema mbele ya kamati hii ya bunge kwa minajili ya kutathminiwa. Hii si mara yake ya kwanza kupitia msasa huu, kwani hapo awali alishikilia nafasi ya katibu wa wizara ya ugatuzi, lakini sasa anatarajiwa kusimamia kitengo kipya kitakachofuatilia utendakazi wa wizara zote. Utata ukiibuka kuhusu wadhifa wake kwamba utakinzana na katibu atakayekuwa katika wizara ya waziri mkuu Musalia Mudavadi.
There will not be any clash because the focus of my office will be directives and policies that have been given from the cabinet. So mine will be to ensure that there's no delay from when directives of cabinet are given and they are implemented. We will also look at ways where there is interface, because I believe the role for the other office will be for the general delivery of government.
Katibu huyu mteule alitakiwa kueleza ni vipi atahakikisha kuwa maeneo ambayo hayakumuunga mkono Rais Ruto hayatatengwa kimaendeleo.
What advice would you give the cabinet on this issue of inclusivity, particularly in distribution of state resources? And I'm only asking this question because yours is very critical.
We'll be looking at the entire country, and I will be making necessary briefs to cabinet so that there is equitable distribution of state resources so as to bring the entire country at the same level of development.
I, Dr. Raymond Vicky Ojwang Omollo.
Raymond Omollo anayechukua nafasi ya Karanja Kibicho anayeondoka katika wizara ya usalama wa ndani pia alipitia msasa huu. Raymond ambaye amekuwa akihudumu kama msimamizi wa mamlaka ya maendeleo ya ziwa LBDA anashikilia kuwa ni sharti suala la ukosefu wa chakula litatuliwe ili kupunguza uhalifu.
You can look at even the situation in the north with the banditry, either people are looking for pasture and then there's conflict around those areas. And this is directly as a result of what we are observing in climate change.
Principal Secretary.
Mhandisi Peter Tum pia ni miongoni mwa makatibu kutoka serikali iliyopita waliosalia leo. Awali alikuwa katibu katika wizara ya leba na sasa anatarajia kuchukua hatamu za uongozi kama katibu wa afya. Kwa kijumla, Rais William Ruto aliwateua makatibu 51 na takriban makatibu 11 walipigwa msasa leo. Shughuli hii itaendelea kesho. Sydney Chazima, NTV.